Je, wajua ilikuwa ni mnamo Julai 1954 mwanaume mmoja alionekana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tokyo, Japan. Alikuwa na muonekano wa kawaida tu, mtanashati akiwa amevalia nguo nyeupe, lakini kama ilivyo kawaida, maafisa usalama wa uwanja wa ndege mjini hapo Tokyo, Japan wakamtilia shaka. Katika hali ambayo ilikuwa ni ya kushangaza zaidi, kutazama pasipoti yake wakakuta inaonyesha anatoka katika nchi inayoitwa Taured. Lakini ukweli ni kwamba, na wewe msikilizaji wangu pamoja na mtazamaji wangu unaweza ukawa shahidi kabisa, katika dunia hii hakuna nchi yoyote inayojulikana kwa jina la Taured. Baada ya hapo, hatua zilizofuata, alishikiliwa na kufanyiwa mahojiano zaidi. Baadaye akaletewa ramani ya dunia ili aonyeshe Taured iko wapi, lakini ajabu ni kwamba alianza kukasirika sana baada ya kuona nchi hiyo haipo kwenye ramani. Baada ya uchunguzi na maswali mengi, ikabidi ataje hoteli aliyofikia mjini hapo. Kwenda kule wakastaajabu kumuona mtu huyo. Watu wa hoteli walistaajabu sana kumuona mtu huyo, ambapo walisema ya kwamba hawajawahi kumuona mtu huyo kwa siku za hivi karibuni. Lakini yeye akaingia na kuonyesha kabisa chumba alicholipia na usiku huo kabla hajaonekana airport. Ina maana kwamba kabla ya kufika mjini pale Tokyo, Japan airport, jana yake anasema ya kwamba alilala katika hoteli hiyo na akaonyesha chumba pia alichofikia. Maafisa usalama hawakuishia hapo, na kijana yule akaulizwa Tokyo kafika kwa shughuli gani? Akasema kuna kampuni anafanya nao kazi, na ni kweli kampuni aliyoitaja ilikuwepo mjini humo, lakini walivyofika wahusika wa kampuni walikataa kabisa kwamba hawamfahamu mtu huyo. Hii ikazidi kuwapa shaka wale maafisa usalama, lakini pia ikazidi kuwapa kizungumkuti. Ukiangalia kuanzia hatua ya kwanza ya kutazama pasipoti yake nchi Taured ambayo haipo kabisa kwenye ramani ya dunia, na hatua ya pili kufika hoteli ambayo anadai aliifikia, lakini walimkana ya kwamba siku za hivi karibuni hawajafanikiwa kumuona mtu wa aina hiyo. Lakini nambari tatu ni hii hapa ambayo anadai anafanya kazi na kampuni fulani ambayo aliitaja na kweli ilikuwepo, lakini wafanyakazi na wadau wa ile kampuni wakasema ya kwamba hawamfahamu mtu huyo. Na hapa ndipo mahali ambapo kisa chetu kinashangaza zaidi, ambapo ilibidi sasa polisi warudi naye hotelini anakodai alifikia kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kufika chumbani wakashangaa, jamaa hayupo. Yaani wapo wote chumbani, ghafla tu hawamuoni. Hakuna alama yoyote iliyojionyesha, labda ametokea dirishani, na mbona wangemuona? Ishu ikawa unsolved. Jamaa akapotea katika hali ya kutatanisha zaidi, na hapa ndipo inapoonyesha kwamba hapa mambo yalikuwa sio ya kawaida, kuanzia nchi aliyotokea jamaa ambayo haionekani kwenye ramani mpaka pale ambapo visingizio vyake vyote havikuweza kufua dafu, maana walimkana kote ambapo alisema amefikia, na mpaka kwenye hoteli pale alipotea na hakuonekana tena. Mwisho wa siku issue ikawa unsolved, na licha ya kufuatilia zaidi, lakini hakuna chochote kilichogunduliwa hadi leo, na haijulikani kama mwanaume huyo alikuwa binadamu au sio binadamu. Tukio kama hili inasimuliwa kwamba liliwahi kutokea pia mwaka 1851 mjini Frankfurt, Ujerumani. Mtu mmoja alikamatwa airport ikiwa na passport inayomuonyesha akitoka katika nchi ya Luxembourg, nchi ambayo pia haipo kabisa duniani. Lakini pia inasimuliwa mnamo mwaka 1905 pia katika uwanja wa ndege wa Paris, Ufaransa, mtu aliyekuwa anaongea lugha isiyotambulika alikamatwa. Pasipoti yake ilionyesha anatoka nchi ya Libya, nchi ambayo pia haipo duniani. Hii ni moja kati ya matukio mbalimbali ambayo yamewahi kutokea duniani katika ulimwengu huu ambao tunaishi kila siku. Nimekuletea hii Mwanambugi TV upate kufahamu kwamba mambo kama haya huwa yanatokea duniani. Je, wajua?